Jambo wanafunzi wa darasa la tano, wavulana kwa wasichana. Sehemu ya pili, mimea. Ningependa tutazame jedwali hili kwa makini. Nimeorodhesha mmea, mazao na kadhalika. Kwa hivyo nataka tuangazie baadhi ya mimea na zao, mmea na zao lake. Kwanza kuna mharagwe. Mharagwe unatupatia maharagwe. Kuna mpapai. Mpapai nao zao lake huitwa mapapai ama papai. Mzabibu nao unatupatia zabibu. Mpea unatupatia pea ama peas. Mnanasi nao unatupatia mananasi. Mtufaa tufaa, mpera mapera, mnyanya nyanya, mfenesi fenesi, muhogo unatupatia mihogo ama kisamfu. Mnazi nao unatupatia nazi, mpunga nao unatupatia mchele, mkunde nao unatupatia kunde ama mbegu. Hali kadhalika ndizi nayo, zao ndizi inatokana na mgomba. Maboga nayo yanatokana na mmea ambao unaitwa mboga. Matikiti nayo yanatokana na mti ambao unaitwa ama mmea unaitwa mtikiti. Machungwa nayo yanatokana na mchungwa. Kwaju hutokana na mkwaju. Kutokana na mwembe kuna maembe. Kutokana na mzambarau kuna zambarau. Kutokana na mparachichi kuna maparachichi. Kutokana na mkarakara kuna karakara. Kutokana na mbuyu kuna mabuyu. Kutokana na mkonge kuna makonge. Ili hali kutokana na mbalungi kuna balungi, na mwisho mpilipili kuna pilipili. Hii tu ni baadhi ya mimea na mazao yake.